Tukiwa tunaendelea kukusanya maoni hapa na pale ya wadau kuhusiana na soka la Tanzania, lakini ligi kuu pia. Tukio kubwa ambalo linaloendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji Chama kutoka Simba kuja Yanga. Sasa watu wana maoni tofauti tofauti, kwa hiyo tunataka hayo maoni ili wewe mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv upate kuyasikiliza. Oi.
Oi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Niambie.
Niko fresh.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Justin Nemes au Baba Joe.
Fuatilia ligi ya Tanzania.
Vizuri sana.
Timu gani baba?
Msimbazi.
Simbazi.
Yeah.
Hai bwana, kwanza pole sana.
Asante.
Mmeumia sana.
Na nini?
Si mmeporwa mchezaji wenu ambaye mlikuwa mnamlinda kama lulu.
Nani Chama?
Yeah, Clatous Chota Chama.
Ah, hamna kawaida. Kuna kwenye maisha kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitokee ili maisha yaendelee. Kwa hiyo ni situation tu ya kawaida. Yaani sijaona mimi kwamba ni kitu kigeni kwa sababu ni mchezaji na ni kazi yake. Acha afanye kazi.
Imekutoa mchezoni kwa kiasi gani?
Ah, hajanitoa mchezoni kwa sababu bado usajili unaendelea kufanyika na bado Simba wanaendelea kufanya maboresho ya timu. Kwa hiyo Chama kwenda Yanga haimaanishi kwamba sisi Simba tuteseke, kwa sababu Simba ina brand kubwa kuliko Chama mwenyewe. Kwa hiyo Chama anapokuwa yuko Simba, Simba ni kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo yeye kuondoka kwake haimaanishi kwamba Simba itakufa au Simba itatetereka. Alienda huku Yanga kipindi naye yuko bora pale pale Simba, na Simba ikutetereka, iliendelea kusimama imara. Sasa hivi kaondoka Chama, kwa hiyo maisha yataendelea kama kawaida.
Tunakwama wapi Simba? Mbona kama jahazi letu linaendelea kudidimia siku baada ya siku? Nadhani wapi tunakwama sisi?
Ah, yani mpaka Chama ameenda Yanga, basi ujue Simba hawamhitaji. Wanakuwa wanamhitaji wangebakiza. Yaani kwamba haikuwa ipo kwenye mipango ya mwalimu ya msimu ujao. Nahisi labda kutokana na swala la age, umri nini, kwa mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri. Ila umri pia umekuwa ni kikwazo kwake. Kwa hiyo inawezekana plani za mwalimu na mipango yake akawa hamhitaji kwa msimu ujao, ndio maana imekuwa rahisi kumwachia. Ila kama Simba alikuwa ameamua kumbakiza ilikuwa pia ni very easy issue, kwa sababu hela aliyotoa Yanga Simba hawashindi kutoa. Situation tu ni maamuzi.
Sio kwamba labda yeye mwenyewe Chama alikuwa anaitamani sana klabu ya Yanga kwa muda mrefu, kwa hiyo akawa anavizia tu kwamba mkataba wake uishi, alafu mwisho wa siku akakimbilia sehemu ambayo alikuwa anahitaji.
Kwa sasa hivi almost kama miaka mitatu, misimu mitatu, Chama amekuwa anahusishwa sana na Yanga. Kwa hiyo kama angekuwa anaipenda sana Yanga kuliko Simba, angeenda toka msimu wa mwaka juzi.
Amuoni sasa Yanga wataenda kuwaadhibu nyinyi Simba kwa sababu kikosi chao kama kinakuwa kizito sana, eh? Kuna Pacome pale, Aziz Ki yuko pale, lakini Chama yuko pale, wengine wengi wakali wako pale. Amuoni kama kikosi kinazidi kuwa cha moto na nyinyi mtaenda kupotea vibaya mno mtakapokuwa mnakutana nao?
Ah, sisi sababu ni mpira, sisi tupo kimya. Wewe Chama kama msajili ndo akawa ubingwa. Sikilizeni, mashine zinakuja.
Sababu bila ya Chama mlichezea saba nakumbuka. Chama sasa hivi amekuja kujiunga Yanga, unadhani mtachezea ngapi?
Ashacheza dabi kibao na amekuwa na kiwango cha kawaida, ambao tunaona kwamba wao sio bora kwenye timu, wanakuwa na perform kwenye timu tunapocheza dabi kuliko hata wewe Chama mwenyewe. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanakuja kumzidi kwa uwezo na atakuja atasajiliwa hapa na atamuunderrate tu vile vile.
Unaiona wapi ligi inapoelekea?
Ah, ligi inaenda vizuri na maandalizi pia yanakuwa ni mazuri na mpangilio wa ratiba pia naona ni mzuri. Kwa hiyo cha msingi tu tusinene tukamara, yani tusiongee tukamaliza.
Kwa tusubirie ligi ianze.
Si unaona mashine zinaingia hizo? Yaani leo tu watatambulisha mtu saa 7 mchana.
Saa saba kwa mtu asiyefahamu ambaye anatazama Uzuri-TV hapa, saa 7 mchana ametambulishwa nani?
Atambulisha mtu. Oya, wewe ni striker ball anaitwa Steven Mukwala. Unamjua wewe?
Kutokea wapi huyo?
Katoka Ghana, Asante Kotoko. Ndio top scorer kwanza. Yaani unamzungumzia top scorer wa nchi kubwa kuliko hata nchi yetu sisi.
Ah, kwa hiyo wa moto sana huyo.
Kazi yake mtaiona, mimi nakwambia. Sababu sasa hivi Simba hatuscout mchezaji kama kuchukua mchezaji tu kama tunafanya probability tunabashiri. Ah, sasa hivi tunachukua mchezaji ambaye amefanya vizuri na analeta pale, kwa sababu sisi tupo kwa ushindani. Hatupo kwa ajili ya kufanya masiara kama misimu iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi tushakosea nyuma misimu mitatu mfululizo amechukua ubingwa wa majirani zetu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kukubali tena kukosea, lazima tufanye marekebisho makubwa na tutulize sana akili. Kwa sababu hii ni football, kila kitu na wakati.